Jina naitwa Lete Silet Moisari, ni mwanakijiji mzaliwa wa Bulati, kata ya Nainokanoka, wilaya ya Ngorongoro. Lakini pia nikiwa Mtanzania halisi na nikiwa katika zoezi la kujiandikisha linaendelea katika kijiji chetu cha Bulati. Tunaiomba serikali au tume ya uchaguzi kwamba katika uandikishaji huu sisi kama kijiji cha Bulati tuna uhaba wa vitu vingi. Ukijaribu kuangalia tumeweza kuletewa mashine moja ya kuweza kutumika katika zoezi hili. Lakini kujaribu kuangalia ni changamoto kwa sababu watu ni wengi. Ukiangalia idadi ya watu ni wengi sana. Lakini pia ukiangalia kilomita ambao watu wanatoka, watu wengine wanatoka kilomita 4 kuja kujiandikisha, lakini mtu anatoka saa 6 usiku anakuja kujiandikisha, lakini bado changamoto inakuwa kubwa kwa sababu ya wingi wa watu. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali iweze kutuongezea mashine moja au mbili. Lakini pia hapa katika kituo chetu cha kujiandikisha inatumika solar system ambayo inatumia jua. Huku kwetu ni baridi, sio jua. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia mvua zinakuwa nyingi, lakini pia baridi ni kali. Kwa hiyo chaji kwenye solar system ni ndogo sana. Kwa hiyo tunaiomba serikali iweze kutuangalia kwa jicho lingine kwamba ituongezee generator ambayo itaongeza spidi au nguvu kwenye mashine zile ili watu waweze kupata mahitaji haya. Lakini pia ukijaribu kuangalia kuna watu wengi, idadi ya watu wengi. Ukijaribu kuangalia kuna wajawazito, kuna vijana ambao ni wa umri wa miaka 18, 20 ambao wameweza kufikia katika umri huu, wanahitaji pia kupata mahitaji haya. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali au tume ya uchaguzi iweze kutuangalia kwa sababu hizi siku ambazo kuanzia tarehe 11 mpaka leo tarehe 14 idadi ya watu waliopiga picha ni wachache sana. Kwa hiyo tunaiomba serikali iweze kutuongezea pia siku kidogo, lakini pia mashine au vitendea kazi ambazo zitatusaidia ili tuweze kupata hii haki ambayo ni ya kila Mtanzania. Nashukuru sana.
Kwa majina anaitwa Matayo Temayo kutoka kijiji cha Bulati, kata ya Nainokanoka. Niko mojawapo wa wananchi au wana kijiji wa Bulati. Tuna changamoto kubwa sana ambaye tunasema kwamba linataka liangaliwe. Kwanza kuna mahitaji mbalimbali. Kutokana na hili ambalo linafanyika hapa kwa ajili ya wapiga kura, tuna wazazi, walemavu, wakongwe ambayo wanahitaji kupata haki yao. Lakini tunaona kwamba wazazi ambayo wana mapacha wamesimama kuanzia juzi jana hadi leo, lakini hakuna mmoja aliyepata. Kuna wazee ambayo wanahitaji haki yao, wanakaa wamesimama kuanzia juzi jana hadi leo, lakini hakuweza kupata. Tunaomba tupate huduma kama Watanzania wengine. Asanteni.
Mimi kwa majina ninaitwa Sendiko Miando, ni miongoni mwa vijana wa kijiji cha Bulati. Tunaiomba serikali sisi kama vijana ituongezee vifaa, kwa sababu mimi kihalisia ni miongoni mwa vijana tunaoteseka, hasa hasa geti la Olodoare. Mimi nina mfano kama mimi halisi, nikitokea nje ya nchi nilirudishwa Karatu kutokana na kutokuwa na kitambulisho. Zoezi hili lilirushwa Tanzania nzima, tukaambiwa ewe mwananchi, jiandikishe katika daftari la kudumu la wapiga kura. Swali ni je, nakosa hilo daftari kutokana na uhaba wa vyombo vinavyotumika tupate hizo vitu, mfano jenereta, mashine na vinginevyo. Na Bulati tupo wengi sana, tupo zaidi ya watu 3,000 na haijawahi tokea Bulati tukaletewa mashine moja. Swali ni je, leo kwa nini hili litokee? Na Bulati ni ile ile na watu ni wale wale na serikali ni ile ile na kata ni ile ile. Kwa nini hili litokee wakati halijawahi tokea? Na si bado tupo. Kwa hiyo serikali tujue tupo, bado tupo Bulati na tuko na hiyo uhaba na wale, na tumeongezeka kuliko wanavyojua wao. Hatupo hata kama nyuma wakati tunaletewa mashine tatu nne na zaidi. Nini leo kimetokea tuletewe moja? Serikali tusikie, tunaomba hizo vitu, hizo vyombo viweze kutusaidia. Asanteni.
Yeye
Atii ake sinanu enkijiji naji ene Bulati.
anaitwa Namelok Matayo, yupo kijiji cha Bulati.
Neeku kitii enewueji tenkaraki ilo orodha le kupiga kura.
Kwa hiyo yuko hapa kwa ajili ya kujiandikisha katika daftari la kudumu la kupiga kura.
Ore nena olong niyiololo nkolong'i apa nikitii enewueji.
Kwa siku ya leo ni siku ya 4 kuanzia watu walivyojiandikisha.
Eking'ua ntomonok inkera itu eisho endaa,
Wanawake wanaacha watoto wao wakati hawajawalisha chochote asubuhi.
ning'ua nkera kutiti neton itu etum mpaka tenakata nji.
Wataacha watoto wadogo na hawajapata vitambulisho mpaka sasa hivi, lakini pia watoto wadogo wako kule nyumbani.
Akeponu nkera neponu naata irmao
Wazazi wanakuja ambao wana mapacha au wazazi wenye wachanga hawajapata kadi mpaka sasa hivi.
itu etum mpaka tenakata. Naa ninye kiomon serikali ajoki
Tunaiomba serikali yetu ya Tanzania sikifu
ncheponiki yiok nchomboi amu midipita yiok kuna.
ituongezee vyombo ambavyo vitatusaidia zoezi hili liweze kuendelea, kwa sababu hichi chombo kimoja hakitoshi.
Amu ore kuna kera naa ketii naatubulutua tenakata
Kwa sababu ukijaribu kuangalia sasa hivi kuna watu ambao umri wao umeongezeka, umefikia katika umri ule wa kutaka kupiga kura.
metaa kitoponate naa.
Kwa hiyo tumeongezeka.
Metaa kiyieu naa neponikini yiok masaa meji naa pakiba inakata nkae.
Kwa hiyo tunaiomba serikali ituongezee vyombo, kwa sababu tulikuwa wachache kipindi kile, lakini kwa sasa hivi kuna vijana ambao wanaongezeka. Kwa hiyo kufanyia kazi. Nashukuru.
Kwa majina mimi naitwa Melita Shangai kutokea wilaya ya Ngorongoro, kata ya Nainokanoka. Niko mojawapo wa watu ambao wapo hapa kituo cha upigaji wa kujiandikisha daftari la kudumu la upigaji kura. Tunaiomba serikali, tunaipitia changamoto kwa sababu yani mashini ni chache, ni moja tu, hatuna generator, na tunachoangalia ukiangalia hali ya hewa sio nzuri. Yaani inawezekana asubuhi tu masaa manne imeshakata. Tunaiomba serikali ili tuendelee na kujiandikisha, watusaidie tupate vitambulisho, kwa sababu vitambulisho yani itatusaidia kupita sehemu ngumu sana kama getini la Lodwar kupita itatusaidia. Tunaiomba serikali kwa sababu hawa wananchi sisi wote ni wana CCM na sisi ni wananchi halali wa Tanzania. Na kama katiba yetu ya Tanzania inasema kwamba ukishafikisha umri kuanzia miaka 18 una haki ya kupata kitambulisho. Tunaiomba mtusaidie. Kwa hiyo mimi niwaombe serikali watusaidie kwa sababu tunapitia changamoto, watusaidie. Mimi ni hapo.
Nimeomba vitu vitatu kwa sababu lingine la kuongezea, hao wananchi hapa kuna wazazi wengi, kuna walemavu kadhaa, kuna wazee sana ambayo wako katika foleni na wameshindwa kusimama, na ni siku ya 4 na ni bado hawajapata mafanikio wala matumaini la kuweza kupata vitambulisho hivi. Kwa hiyo nataka niombe ofisi husika ili tupate mashine hizo ili kuweza kupunguza population ya wananchi wanaohitaji kujiandikisha na kupata vitambulisho vyao kwa ajili ya manufaa ya kupita getini na kupiga kura kama Watanzania wanavyopiga wengine. Asanteni sana.